Adui mkuu wa Mungu, Shetani, halali usingizi, halali usingizi, naye anaongeza jitihada zake za kufanya mapinduzi, za kupindua mpango mzuri wa wokovu, mpango mzuri wa ukombozi ambao Mungu ameuweka ili kuweka mfumo wake. Leo tutaongea habari ya neno gumu, mapinduzi. Mapinduzi jangwani. Mapinduzi maana yake ni kuondoa mfumo uliopo, na si kuondoa kwa amani, lakini kwa kuulazimisha. Mnapindua, na mara nyingi huwa unaenda na kumuua hata kiongozi aliyekuwepo ili aondolewe kwa nguvu, mfumo mpya uwekwe. Kwamba katika jangwa kuna mapinduzi. Mapinduzi yamefanyika jangwani ya kuondoa, na labda niseme ya kujaribu kuondoa mfumo halali uliopo ili kuweka mfumo usiofaa. Wakati Mungu wako na Mungu wangu wanafanya jitihada, anafanya jitihada za kututoa jangwani, na hizi jitihada zinavyozidi kupamba moto, tayari juma zima limepita na amefunua kampeni yake, na anazidi kuzifunua kampeni hizi kwa majuma mawili yaliyobaki. Wakati anaendelea kufanya kampeni ya kututoa jangwani, adui mkuu wa Mungu Shetani halali usingizi, halali usingizi, naye anaongeza jitihada zake za kufanya mapinduzi, za kupindua mpango mzuri wa wokovu, mpango mzuri wa ukombozi ambao Mungu ameuweka ili kuweka mfumo wake usiofaa. Anafanya mapinduzi. Moja ya vitu ambavyo shetani anajua kuvifanya vizuri mno ni kupindua na kuharibu kila kazi njema ambayo anaifanya Mungu. Huenda kama kuna mtu mtaalamu wa kutengeneza vitu feki, basi ni shetani. Unajua kuna vitu vinaitwa brand, jina la kitu fulani. Toyota ni brand, Nissan ni brand, basi viko vingi sana. Moja ya hizo brandi nzuri ni viatu vinavyoitwa Adidas. Adidas, ukienda kununua kiatu kinachoitwa Adidas uwe umejiandaa mfuko. Sasa watu wakaona mbona Adidas inatutesa hivi na bei yake ni kubwa. Mtu mmoja akasema ngoja nami nitengeneze fake ambayo itachanganya dunia, na yeye akaja akatengeneza Adibas. Ukiangalia vizuri ndipo utakapogundua, lakini ukiwa na haraka haraka, kama Adidas inauzwa 100,000 alafu akakwambia Adibas inauzwa 5,000, utakimbia haraka kununua, maana unajua thamani ya Adidas. Na shetani ametengeneza kina Adibas wengi, mmoja ni halisi, mwingine ni fake, ni bandia ambayo sio halali. Na ndio kazi yake. Kazi ya shetani ni kuja karibu na kile alichokitengeneza Mungu, na ukiviangalia kwa macho ya karibu vinafanana na wala huwezi ukaona tofauti ya haraka. Mtu akiandika Adidas na mwingine akaandika Adibas, inabidi uwe mwangalifu sana kujua hapa kuna D badala ya B. Na inabidi uwe mwangalifu sana kuijua hata ile logo. Logo ya Adidas haifanani kabisa na logo ya Adibas. Lakini hata simu za mkononi, Kuna simu zinaitwa iPhone. Hey, ni za thamani sana wapendwa. Kuna simu na simu, zipo simu na zipo simu, na sio kila simu ni simu. Sasa kuna simu inaitwa iPhone ambayo ukiangalia kwa haraka haraka huwezi ukaona utofauti na zingine, sitaki kuzitaja maana mmezishika mkononi. Unaweza usione tofauti kubwa sana. Sasa mmoja akaona, kwa nini teseke? Simu ambayo naweza nikanunua kwa 50,000, unaenda dukani unaikuta milioni 2, simu tu ya mkononi. Akatengeneza kitu kama iPhone kabisa. Shetani bwana anajua kufanya bandia, na akatengeneza, ukikaona unaweza ukadhani ndio kale ka iPhone, na usipokuwa mwangalifu kuiona ile logo yake. Na huyu alikuwa mjanja, logo ya iPhone ina weusi mkubwa zaidi, alafu hii nyingine inafanana fanana na iPhone, haina ule weusi ambao original yenyewe inayo, na usipokuwa mwangalifu utatoka na fake, na wakiita watu wenye iPhone na wewe utasimama kwenye mstari na wakija kukagua utajikuta umetia aibu. Ni sawa na viatu vya Nike, kwamba unakutana na viatu vyote vimeandikwa Nike, lakini usipokuwa mwangalifu unaweza ukadhani kila Nike ni Nike. Sio kila Nike ni Nike. Nike nyingine sio Nike. Original logo ile ya Nike ukiangalia kwenye picha katiki kake kale ni kafupi, ukiangalia feki katiki kake kale kamezidi. Sasa usipojua wanaweza wakaita wenye Nike mje hapa mbele, alafu mtu akaja kukunong'oneza akakwambia yako ni feki sio yenyewe. Utatia aibu. Shetani ni mzuri kufanya mapinduzi, ni mzuri kutengeneza vitu ambavyo sio asili. Na katika harakati hizi za kutoka jangwani, Bwana jioni ya leo anataka tuwe waangalifu sana. Kama tulivyoona kwenye somo la kwanza, Mungu wetu alipanda bustani nzuri sana ya Edeni. Aliumba kila kitu kilikuwa chema sana, lakini tulisoma katika Mathayo 13 mstari wa 24 na 25 kwamba mpanzi alienda kupanda. Usiku adui naye akaja akapanda magugu. Habari mbaya ni hii, Shetani hana shamba, hana shamba lake, hana mahali pa kupanda. Anasubiri lile shamba ambalo Mungu amelipanda ili na yeye aende akapande ambacho ni kibaya. Dunia haikuwa jangwa, dunia ilikuwa ni nzuri ya kupendeza Mungu alivyoipanda katika uzuri wake. Shetani naye akaja akapanda mbegu mbaya, na matokeo yake dunia iliyokuwa bustani nzuri ikageuka kuwa jangwa. Majangwa hayakuumbwa na Mungu. Katika kitabu kile cha Mwanzo 3:18, dhambi ilipoingia miiba na michongoma ikaota. Haikuumbwa miiba, haikuumbwa michongoma, havikuumbwa vidudu kuharibu, lakini shetani alipokuja katika hili shamba zuri la Bwana Yesu akapanda vitu visivyofaa. Kiwanda cha shetani hakijui kutengeneza vitu original. Kiwanda cha shetani kimebobea kutengeneza bandia, kimebobea kuharibu kila kitu ambacho Mungu amekitengeneza vizuri. Mungu alipanda bustani nzuri, shetani amepanda jangwa. Mungu alipanda uzima wa milele, shetani akaleta uharibifu, kifo na mauti. Mungu alipanda afya nzuri, shetani ameleta magonjwa. Mungu alipanda ndoa yenye furaha, shetani ameleta ndoa yenye magomvi na majuto. Mungu alipanda vyakula vizuri vyenye kujenga ndivyo viliwe, shetani amefundisha watu kula vibaya na vyakula vimeleta madhara makubwa. Mungu alitengeneza vitu vitakavyotuletea juisi tamu, shetani akavitumia Hivyo hivyo kutuletea pombe kali. Shetani ni mzuri kutengeneza bandia, kupindua kila jema aliloliumba Mungu. Yeye ni expert wa kupindua, na shetani ni mtaalamu wa kugeuza vibao, kuondoa na kuchanganya watu kwenye mwelekeo unaopaswa. Hakika shetani ni mtaalamu mkubwa sana wa kupindua kila kazi njema ya Mungu, na kusudi lake tubakie jangwani. Lakini wapendwa, Mungu ametuita katika mikutano hii tuugundue uongo wake. Tukiugundua asipotee mtu, asipotee yoyote. Unajua, alianza kuyafanya haya mapinduzi yake kwa mabavu. Alianza kufanya mapinduzi yake kwa mabavu, na alipigana na kila waliokuwa wanafanya mambo mazuri. Alimuua Habili, alikuwa ndiye mfia dini wa kwanza. Aliua na kumwaga damu za kila aliyekuwa msafi. Alimuua Nabii Isaya kwa sababu alikuwa anaongea ukweli. Akamuua Stefano, akawaua mitume wa Yesu. Hakuna mtume wa Yesu yeyote aliyekufa kifo kizuri. Shetani aliwaua kikatili alipotaka kuingiza uongo wake kwa nguvu kwa kanisa la Mungu. Waaminifu walisimama imara, wakakataa, na walipokataa wengi waliuawa, wengi walichomwa moto hadharani kama John Huss. Wengi walitupwa kwenye matundu ya simba, wakaliwa na kuuawa kikatili sana. Akamkata kichwa Mtume Paulo, akamkata kichwa Petro. Na alipokuwa kila akifanya huo ukatili, kitu cha ajabu ni hiki: alipokuwa akiua mwaminifu mmoja, waaminifu 100 wananyanyuka kumfuata aliyeuawa. Alikuwa kila akidhani anazima ukweli, anamuua huyu, anashangaa waaminifu wanasimama wanamfuata. Akagundua uaua haisaidii, nitengeneze bandia nijiingize ndani yao. Shetani akaingia, akajichanganya, akaingia ndani ya kanisa. Wale vibaka wa mtaani wakaomba kazi za uchungaji, wakaomba kazi za upadri, wakaingia na wakaanza kufanya mapinduzi, wakaanza kuliondoa neno la Mungu. Na sasa bila vita, bila kumwaga damu, wakaanza pole pole kuishusha bendera ya ukweli, wakaanza kupandisha bendera ya uongo. Pole pole bandia ikaingia. Wapendwa wengi tutashindwa kutoka katika jangwa hili kwa kuwa tuko chini ya ufalme ulioleta mapinduzi jangwani. Na jioni ya leo wito ni huu: toka mpendwa kwenye ufalme bandia, nenda kwenye ufalme original wa Yesu Kristo. Ondoka kwenye Adibas, nenda kwenye Adidas. Ukiwa chini ya ufalme ulioleta mapinduzi, huyo atakupeleka kwenye jangwa lingine. Mara nyingi unaweza ukadhani unamwabudu Mungu wa kweli, kumbe tayari tumetolewa kwenye mstari. Mtume Paulo aliandika kwenye Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa 3 na wa 4. Wathesalonike wa pili alipokuwa akiongea habari ya siku za mwisho kabla Yesu ajaja, Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa 3 na wa 4, Paulo anaongea habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili, na kulikuwa na udanganyifu mwingi na wengi walihubiri habari ya kuja kwa Yesu bandia, na Paulo akataka kunyosha awaelekeze watu juu ya Yesu halisi. Wathesalonike wa pili sura ya pili ni unabii ambao aliutoa Paulo na unatimia leo, mstari wa 3 na wa 4. Mtu awaye yote asiwadanganye. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji Hiyo siku ya mwisho hiyo haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mstari wa 4, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu na kuabudiwa, hata yeye mwenyewe. Hapa napaogopa zaidi. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu bandia. Na bandia hiyo inaingia mpaka katika ulimwengu wa kiroho. Kumbe si kila mchungaji ni mchungaji. Kumbe si kila kiongozi wa kiroho ni kiongozi wa kiroho. Kumbe si kila anayeshika Biblia na kuhubiri anatupeleka kwenye mwelekeo wenyewe. Eti unabii unasema ataketi kwenye hekalu la Mungu, yeye mwenyewe akijidhani kuwa ndiye Mungu. Inawezekana, inawezekana baadhi yetu tunaendelea kuabudu tukidhani tunamwabudu Mungu mwenyewe, kumbe tunaabudu Mungu bandia. Inawezekana tuna bidii sana katika kufanya mambo ya kiroho tukidhani ya kwamba tunamfanyia Mungu wa mbinguni, kumbe tunamfanyia nguvu nyingine. Lakini habari njema ni hii: wote wenye dira hii hawatapotea. Wataugundua uongo, watamuona huyo muongo asubuhi asubuhi kabisa, na watamkataa, hawatakubali kuwa chini yake. Na Bwana Yesu amesema maneno haya ya kututia moyo katika kitabu cha Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15, Bwana Yesu ametutia moyo kwamba mwacheni huyo adui aendelee kupanda panda magugu, aendelee kupanda panda vitu vibaya ndani ya shamba. Habari njema ni Mathayo 15 mstari wa 13. Neno linasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Haleluya! Mwache aendelee kupoteza muda kupanda. Kama hilo pando sio la Baba wa mbinguni litang'olewa, na kama hilo pando litaendelea kuchelewa chelewa na litajichanganya changanya sana. Mathayo 13:30 anasema yaache akuwe pamoja, ni swala la muda tu. Siku ya mavuno tutajua nani ni Adidas, nani ni Adibas, tutajua. Mungu anasema ni swala la muda, watoto wake hawatadanganywa. Tukiwa na dira ya neno la Mungu hatudanganyiki. Siku hizi kuna zile noti feki. Noti feki, na wataalam wamegundua namna ya kutengeneza vifaa vinavyogundua noti feki. Kwa hiyo ukienda kwenye duka ukatafuta duka la dola, kuna kakipimo kale kakipimo kanaitwa detector, kanaitwa counterfeit bill detector. Ni kachombo kakugundua noti feki, ya kwamba ukileta kitu chako feki kikipitishwa pale kitaonyesha alama nyekundu kuonyesha ya kwamba hiki sio chenyewe. Wapendwa, detector, kitambuzi cha feki zote za kiroho ni neno la Mungu. Na tukiwa nalo hili, kila uongo utakaopitishwa hapa utamulika na hakuna mtu wa Mungu atakayedanganywa. Kila fundisho likija, neno la Mungu ni rula ya kugundua. Moja ya mapinduzi ambayo yamefanyika jangwani ni mapinduzi ya pumziko. Mapinduzi ya pumziko. Tumeongea habari ya pumziko jana kwamba Mungu wetu ametupa zawadi.
Zawadi ya off day, Sabato. Na alipotupa zawadi hii akaiweka kwenye amri. Unajua kuna watu wakiambiwa ni zawadi anasema sasa si ni zawadi, naweza nikaikubali au nikaikataa. Na tulisema vizuri jana, una hiari ya kuikataa, ila huna hiari ya kuepuka matokeo ya kuikataa. Unaweza ukasema mimi ni zawadi na zawadi hiyo nimeikataa, sawa, lakini yako matokeo mabaya ya kukataa hiyo zawadi yenyewe hatuwezi kuyakwepa. Pumziko tulisema jana ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu amewapa watoto wake, na shetani anaionea wivu, hataki watoto wa Mungu wapumzike, hataki. Na nikisoma neno la Mungu ninaona hii tofauti iko kubwa mno. Mungu anaposisitiza pumziko, shetani anasisitiza kabisa lisiwepo, maana anajua kama ilivyo kwa afya ya kimwili. Unajua usipopumzika kwenye afya ya kimwili, kinga ya mwili inaenda chini. Kwa hivyo mafua vikija vinakubeba, ka ugonjwa fulani kakija kanakubeba. Shetani anajua kwamba hata katika ulimwengu wa kiroho usipopumzika na kuwa na muda wa kukaa na Mungu, vimafua vya kiroho vikija vinakubeba. Kila kitu kidogodogo kikija kinakubeba. Anajua, na anajua kabisa dawa ya kutufanya tumalizwe kiroho, kimwili, hata afya ya akili. Dr. Pascal anatuambia hapa, afya ya familia, kila aina ya afya inategemea pumziko. Tulisoma jana na nataka tusome tena leo Kutoka sura ya 5. Unajua Farao anamwakilisha shetani, na aliposikia wana wa Israeli wanatakiwa kupumzika alikasirika sana. Tulisoma jana na nataka tusome tena leo. Musa na Haruni wakaenda kuambia wana wa Israeli, Mungu ametutuma, muda wa kuwaweka huru umefika, na tunaanza kwa tangazo la pumziko. Tangazo hilo lilipotangazwa, Farao anayemwakilisha shetani akakasirika kama shetani anavyokasirika kila watoto wa Mungu wanapopewa pumziko. 5 kuanzia mstari wa 4, mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Mstari wa 5, kisha Farao akasema, tazameni watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao. Mungu anataka watoto wake wapumzike. Shetani anasema no, kupumzika hapana. Zaburi 127, nalipenda ili fungu. Kufanya kazi ni muhimu, tufanye kazi kwa bidii sana. Lakini Zaburi 127 mstari ule wa pili, Zaburi 127 mstari wa pili, neno la Mungu lina haya ya kusema: kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala. Si tumo humu ndani au? Tumo jamani. Mimi mwenyewe nimeamka leo saa 11 asubuhi. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Ninapenda mstari wa mwisho. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya. Moja ya zawadi Mungu anazompa mpenzi wake ni usingizi. Asemi tusiamke mapema. Tumefundishwa umuhimu wa kuwahi kuamka na kufanya kazi kwa bidii, lakini ukifika muda wa kulala, eti Mungu humpa mpenzi wake usingizi. Wakati Mungu anampa mpenzi wake usingizi, shetani yeye anafanya nini? Isaya 57. Isaya 57 mstari ule wa 19. Isaya 57 mstari wa 19. Tutasoma mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Neno linasema, mimi nayaumba matunda ya midomo Mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Bali wabaya, sikiliza sasa kinyume chake, wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Anahitimisha, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Hakuna. Wakati Mungu anawapa watoto wake pumziko, hakuna amani kwa wabaya. Lakini kama kuna tofauti kubwa nimeiona ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14. Ni sura hiyo hiyo ya 14, lakini inayaelezea makundi mawili ya watu. Mungu anataka watu wake wapumzike. Shetani hatoi pumziko. Jioni ya leo ukitaka pumziko, amani na furaha ya kweli, mkatae mfalme bandia, mkubali mfalme original. Yesu atakupa amani, furaha, pumziko. Na baada ya tabu za dunia hii huwa kuna tukio linalotuumiza la kufiwa na wapendwa wetu, wanalala mauti. Na eti kuna nyakati Mungu huruhusu watoto wake walale usingizi mrefu kuliko usingizi huu tunaolala kila siku, kifo. Sasa ona tofauti inayotokea kati ya wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Katika Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri, heri, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika, kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Wanaokufa katika Kristo wanakufa kwa amani, wanapumzika. Lakini angalia tofauti ya wale ambao hawafi katika Kristo. 14 hiyo hiyo mstari wa 11. Ona tofauti kubwa. Mstari wa 11, na moshi na maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawana raha. Hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Maelezo hayo tutayaeleza kabla hatujamaliza mkutano huu. Lakini hawana amani mchana wala usiku. Wapendwa, tupokee pumziko la Yesu, maana yuko pale kutupatia amani, furaha. Mungu anaposema siku ya Sabato ni siku ya pumziko, hasemi ni siku ya kusali, hasemi ni siku ya kwenda kanisani. Hayo yote yanafanyika, lakini mzigo alionao ni watoto wake wapumzike. Wakati Mungu anasema wanangu wapumzike, toka jua linapozama mpaka jua linapozama, shetani hataki wapumzike. Yeye anasema njoo tu kanisani kwa masaa mawili, kimaliza kafungue duka lako. Hataki wapumzike. Mungu anaposema waache kufanya kazi zao, hata hisia zao, hata mawazo yao, hata maneno yao yapumzike, shetani anasema hapana, wahi tena ile ibada ya mapema kabisa asubuhi, ukimaliza shika jembe nenda shambani. Hataki wapumzike. Mungu wako anataka upumzike. Najua shetani alianza kupambana na Sabato, kwanza kuibadilisha siku ya Sabato, akaitoa siku ya saba ya juma kama tulivyoona jana, siku ya Jumamosi, Akaipeleka siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili. Na basi tusherekee kufufuka kwa Yesu, na maelezo mengi mazuri mazuri sana. Lakini kama tulivyosema jana, ombi la Yesu kabla hajaondoka kwenye Yohana 17 mstari wa 21, Yohana 17:21, aliomba wote wawe na umoja. Anataka watoto wake wawe na umoja. Hafurahi kuona watoto wake wengine wanafanya hivi na watoto wake wengine wanafanya vile. Wapendwa, Yesu hakuwahi kufundisha kwamba watu waache amri ya kuabudu siku ya Sabato na kupumzika, waende kuabudu siku atakayofufuka. Alijua atafufuka, alijua, lakini hakufundisha hivyo. Katika Biblia, Agano Jipya limeeleza mafungu 8 ambayo yanaongea habari ya siku ya kwanza ya juma. Fungu 8. Na mafungu hayo yote hakuna hata moja ambalo Yesu alisema litumike siku yake ya kufufuka itumike kama siku ya Sabato. Hajatukataza kuabudu Jumatano, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, hajatukataza. Hajatukataza kufanya ibada hata mara 5 kwa siku, hajatukataza. Lakini chochote tunachokifanya kisiondoe agizo lake, amri yake takatifu, kwamba watoto wake wote wakusanyike siku ya saba. Mathayo 28 mstari wa kwanza aliongea habari ya kufufuka kwake. Luka 24 mstari wa kwanza aliongea habari ya kufufuka kwake. Marko 16 mstari wa pili aliongea habari ya kufufuka kwake. Yohana 20 aliongea habari ya kufufuka kwake. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7 lilikuwa kusanyiko la watakatifu, tena lilikutana usiku, maana Paulo alitaka kusafiri siku inayofuata. Haikuongea habari ya Sabato. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 2, siku ya kwanza ya juma iwe siku ya kukusanya michango, haikuwa siku ya ibada. Mafungu haya yote hakuna lolote ambalo linahamisha Sabato ya amri ya 4 kutoka siku ya saba kwenda siku ya kwanza ya juma au siku nyingine yoyote. Unajua Yesu alikuwa wazi sana. Kuhani mkuu alimuuliza katika kitabu kile cha Yohana sura ya 18 mstari wa 19 hadi 21. Alimuuliza kuhani mkuu alimuuliza Yesu, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu kuhusu wanafunzi wake, kuhusu mafundisho yake. Kuhani mkuu alimuuliza. Sikiliza jibu la Yesu. Yohana 18 mstari wa 20, Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi siku zote, nilifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala mimi sikusema neno lolote kwa siri. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wao waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena. Yesu angelitaka Sabato iwe Jumapili angesema. Alikuwa haogopi kitu, angesema. Kinyume chake, wapendwa, Yesu aliwaonya hata wanafunzi wake ya kwamba uangamivu wa Yerusalemu unakuja, na huo uangamivu utakapokuja, katika Mathayo 24 ambayo hatukuiweka kwenye mafungu ya leo, Mathayo 24 kuanzia mstari wa 18 na kuendelea, aliwaambia kwamba Warumi watakuja, na ombeni siku hiyo watakayokuja kuwavamia Yerusalemu isiwe siku ya Sabato. Na unabii huo ulitimia Miaka 40 baada ya Yesu kuondoka. Yesu alijua miaka 40 baada ya yeye kuondoka, kupaa kwenda mbinguni, bado Sabato itakuwepo. Na wapendwa, badiliko la Sabato lilitabiriwa na manabii wote. Danieli 7:25 na Ufunuo wote walitabiri. Danieli 7:25 anaongea juu ya nguvu na mamlaka, kwamba atanena maneno kinyume chake aliye juu, atawadhoofisha watakatifu, ataazimu kubadili majira na kubadili sheria za Mungu. Na hilo hakika lilifanyika. Badiliko la Sabato lilifanyika. Unajua, ukitaka kuongea habari ya historia ya Ukristo huwezi kuliacha kanisa la Katoliki. Maana kanisa la Katoliki ambalo liko kule Rumi lilikuwa moja ya makanisa yaliyohudumiwa na mitume. Hata kwenye Biblia barua nzima ya Warumi iliandikwa kwa hilo kanisa, wakati lina msimamo thabiti, wakati liko chini ya uangalizi wa mitume na watumishi wa Yesu waliokuwa wakililisha na kuendelea nalo. Lakini kadri miaka ilivyokuwa ikienda, kanisa hili lililokuwa waaminifu, shetani akapambana nalo likashinda na kushinda. Lakini shetani aliposhindwa akaingiza ile mbinu, akajichanganya, akaingia ndani ya kanisa hili la Kikristo, na shetani kwa bahati mbaya akalitumia hili kanisa kuanzisha. Historia inasema lilikuwa ni baraza la kanisa la Kirumi, na historia ya kanisa la Katoliki pia inayaeleza haya vizuri. Lilikuwa ni baraza la kanisa. Walikaa wakasema, sasa mbona tuna waumini wengi ambao wanaabudu Mungu jua, Mungu yule mpagani, sina sisi tungeabudu siku yao ili na wao wasijisikie vibaya. Wasijue kumbe ni mbinu ya shetani ndiye anawatoa pole pole kwenye mstari. Na wapendwa, ilikuwa ni kula ya kanisa. Mungu anawapenda Wakatoliki na anawakumbusha kupitia ujumbe huu kwamba dira haikukubali mabadiliko hayo. Dira ya neno la Mungu bado mpaka leo inasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Dira bado inasema, na Mungu ni mwema. Wengi walizaliwa wakijua hivyo, lakini walipopata ujumbe, wengi wengi walinyenyekea, wakakubali kufuata neno linavyosema, kwa sababu Biblia inasema ni heri kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wanadamu wanaweza wakakaa wakaamua choo kijengwe wapi. Wanadamu wanaweza wakakaa kwenye baraza wakaamua kanisa tutumie ramani gani kulijenga, lakini wanadamu hawaruhusiwi kupiga kura kubadilisha agizo la Mungu. Mungu ana mamlaka kuliko maagizo na vikao vyote vya wanadamu. Yesu anatuita jioni ya leo tumkubali. Na anasema ni rahisi, linaweza likawa gumu, lakini ni rahisi. Mahali pazuri pa kuanzia, nipende mwanangu. Ukinipenda utazishika amri zangu, nazo sio ngumu, ni zawadi kwako, utazishika. Jioni ya leo anasema tumwandame yeye, tumwandame yeye na tukubali, tuombe neema yake ituongoze. Hatuwezi kwa nguvu zetu. Ukisikia anaongea na moyo wako, Muombe akupe nguvu umtii. Ni hilo tu.